جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju bi alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuwa wenye kumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali, naye ndiye alotuwezesha kukutana sisi katika mimbari hii ya ulimwengu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yote ambayo yanajiri katika mimbari kama hii. Maudhui ambayo napenda tudhakirishane kwa dakika hizi, ndugu yangu mtazamaji, ni kuhusiana na umuhimu wa jambo la arifqatu saliha, usuhuba uliomwema. Jambo la usuhuba uliomwema ni katika yale ambayo yamehimizwa na sheria yetu ya Uislamu. Miongoni mwa alama yale zile ambazo zinaonesha usahihi na uhaki wa dini kama hii na utukufu wake ni kule kuamrisha jambo la urafiki uliomwema. Hakika ya dini ya Uislamu, fitra ya Uislamu ni salihi, inafaa kwa kila umbile ambalo halijabadilishwa, halijageuzwa, na kwa kila umbile ambalo lishageuzwa, fahuwa dawauha, inakuwa Uislamu ni dawa ya umbile kama lile. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari na Muslim, aisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba kullu mauludin yuladu ala fitra, kila mwenye kuzaliwa basi uzaliwa juu ya umbile la Uislamu. Asema alayhi salatu wasalam, kila anayezaliwa basi uzaliwa juu ya umbile la Uislamu. Wa innama abawahu, isipokuwa sasa wazazi wake, baba yake na mama yake, wamfanye kuwa Myahudi, wahuidanihi, wamfanye kuwa Myahudi, au yunasiranihi, au wamfanye Mnasara, au majisani, au wamfanye Majusi. Sasa inaonekana kwamba kila mwanadamu akizaliwa uzaliwa akiwa katika umbile la Uislamu. Sasa wale wazazi wake wenye kumlea waliosubia naye ndiye ambao waweza wao wakambadilisha wakamtia katika dini nyingine. Sasa mtazamaji mtukufu, kwa mujibu wa hadithi kama hii yaonesha ule umuhimu wa arifqatu saliha katika maisha yake huyu Muislamu, kwamba ni kitu muhimu mno cha kukihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametusharia kuwafanya kipenzi, kumfanya kipenzi ye Allah tabaraka wa taala, kumfanya kipenzi mtume wake na kuwafanya vipenzi waumini wa dini ya Uislamu. Asema Allah tabaraka wa taala, innama waliyukumullahu wa rasulu, hakika kipenzi wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walmu'minun, vile vile na waumini, hao ndio katika vipenzi wenu ambao maamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innama waliyukumullahu wa rasulu walladhina amanu, hakika kipenzi wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale ambao wameamini. Alladhina yuqimuna salata, wale wenye kusimamisha sala, wayutuna zaka, na wale wenye kutoa zaka. Mtazamaji mtukufu, katika thamarati za aya kama hii ni juu ya Muislamu afanye ikhtiyari, yani achague rafiki aliyemwema, afanye usuhuba ulio mwema. Angalia Bwana Mtume Muhammad SAW alivyopiga mfano ulowazi juu ya jambo kama hili. Asema alayhi salatu wasalam ya kwamba innama mathalu jalisu salih, Hakika ya mfano wa rafiki aliyemwema, waljalisu su, na rafiki aliyemwovu, kahamilil miski wa nafikhil kir, ni kama yule mbeba miski, muuza manukato ya miski, na yule mpuliza vyuma, mpuliza moto wa kuchomea vyuma, moto wa vuguto. Asema alayhi salatu wasalam, fahamilul miski, yule mbebaji wa miski, muuzaji wa miski, imma ayuhdhiyak, imma ukisubiana nao ukiwa pamoja naye aweza kukupaka miski kama ile akakupa, wa imma an tabtaa minhu, au ima waweza kununua wewe ukaona ukavutika na manukato kama yale ukanunua, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au imma wewe upate harufu nzuri kutoka kwa yule. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano wa kusubiana na mja aliyemwema ni mfano wa kusubiana na muuzaji miski. Utapata maneno yaliyo mazuri kwake, matendo yaliyo mazuri kwake, utasikia maneno yaliyo mazuri kutoka kwa mja kama yule. Ni mja ambaye ukisubiana naye mara zote unakuwa katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja yule rafiki aliyemuovu akionesha mfano wa usuhuba ulio mbaya. Wanafikul kir, na yule mpuliza moto wa kuchomea vyuma, yule mwenye kupuliza moto, ima an yuhriqa thiyabak, akuchomee nguo zako pale kwa zile cheche ambazo zaruka pale kwa ile shughuli yake, wewe kama ndiye wa kukaa naye, ima atakuchomea nguo zako, na kama hakukuchomea nguo zako, wa imma antajida minhu rihan khabitha, wenda wewe ukapata harufu iliyo mbaya katika mkao kama ule. Angalia mtazamaji mtukufu, maneno ya hikma, maneno ambayo yazungumzwa na yule asozungumza kwa matamanio ya nafsi yake. Kila anachokizungumza ni wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtazamaji mtukufu, kwa mujibu wa hadithi ambayo amepokea Bukhari na Muslim, twajifundisha na kuyaona mengi yale ambayo yamekwenda kutuharibikia pale tulipokwenda kuzidia mbali jambo la kufanya usuhuba na watu waliowema, tukajisuhubisha na watu walio waovu, tukaharibikiwa na vijana wetu, tukaharibikiwa na mabanati zetu, hata wake zetu ndani ya majumba, walipokwenda kupuza mbali sheria kama hii ambayo ni katika zile kamba miongoni mwa kamba madhubuti za Uislamu ni kufanya urafiki na waja waliowema. Wake wetu wakatuharibikia kwa kusubiana wao, mabanati zetu na vijana wetu ndani ya majumba. Muislamu mwenye akili daima yeye yafiru min ashabi su, huwakimbia watu walio waovu. Firara ule asad, namna anavyokimbia simba, kwa sababu ashabu su la khaira fihim, hawana khairi yoyote kwa wao. Ijapo leo utamuona Muislamu amchukua binti yake kumuozesha Mkristo, au kijana wake amuozesha Mkristo, au amuozesha mtu ambaye ni Uislamu jina tu, haswali, hafungi, hana chochote katika dini kama hii. Yakatuharibikia mengi ndugu zangu katika imani. Na mbele ya Mwenyezi Mungu ni majuto zaidi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja habari ya watu kama hawa, yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo mtu dhalim atakwenda uma vidole vyake, atauma vidole vyake kwa majuto. Yaqulu ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, akisema natamani kama nilifata njia ya mtume wa Mwenyezi Mungu, afadhali ningefata njia ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu laiti sikumfanya fulani kuwa kipenzi changu. Mtu atajuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoyataja Allah Tabaraka wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Miongoni mwa kamba madhubuti za dini hii ni kumpenda mtu aliyemwema na kumwepuka mtu ambaye ni muovu. Maanake ashabu su la khairan fihim, hakuna khairi yoyote kwa wao. Ijapo leo hupambiwa huyu mtu na nafsi yake mpaka akaona kwamba kuna khairi kwa mtu aliye muovu. Wangapi ambao hutoka katika misikiti akawa haswali tena kwa sababu yale marafiki au yule rafiki anayesuhubiana naye ni mtu ambaye hasali. Sasa siku zote yale maovu na yale ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yanavutia zaidi kuliko yale mema. Lakini tufahamu kutengenea kwako, kutengenea kwa mwanayo, kutengenea kwa mkeo, ndiyo kutengenea kwa jamii na ndiyo kutengenea kwa ardhi, na ndiyo hupatikaniwa. Miongoni mwa kamba madhubuti za dini hii ni kumpenda mtu aliyemwema na kumwepuka mtu ambaye ni muovu. Maanake ashabu su la khairan fihim, hakuna khairi yoyote kwa wao. Ijapo leo hupambiwa huyu mtu na nafsi yake mpaka akaona kwamba kuna kheri kwa mtu aliye muovu. Tungewafungulia barakati kutoka mbinguni na katika ardhi. Lao watu wa kijiji watakwenda kuamini, Na wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, basi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi. Ndugu yangu mtazamaji, kutengenea kwa jamii, kutengenea kwa dini, kupatikaniwa ucha Mungu katika miji yetu ndiyo sababu ya kupatikana. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya ndugu yangu mtazamaji, atujalie ni wale wenye kusikia mema wakayafata, maovu atuoneshe kwamba ni maovu, atuwezeshe kuepuka. Allah jalla jalaluhu atupe imani na nguvu za kufanya usuhuba na kusuhubiana na watu waliowema, na asitupe upendo wa kuwapenda watu walio waovu wala kusuhubiana nao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا